Mwenye haki atastawi kama mtende, unaona, kama mwerezi wa Lebanoni, yani hatikisiki, ni kama mlima Sayuni, hautikisiki, ni kisiki kiko pale pale, hakitikisiki, haogopi. Sema amen. Usitikisike, usitikisike. Asiwe mshirika yeyote wa EAGT Sinza anayetikisika, asiwepo, asiwepo. Na ni ombi langu sio tu EAGT Sinza, mtu yeyote aliyeokoka, wanaofuatilia kwenye YouTube, sasa hivi tuko kwenye YouTube, asitikisike, asiogope. Tunaye Yesu wa kabila la Yuda. Haleluya, haleluya. Katika kitabu cha Ufunuo kinasema yule akapelekwa akamwonyesha vitabu vimefungwa vitasa, hakuna anayeweza kukifungua. Akajishika tamaa, akasema ni nani basi anayeweza kukifungua hivi vitabu ili tukapate kusoma yaliyomo? Wakati anahangaika, anasikitika, hajui ni nani, malaika akashuka akamwambia usiogope, kwa sababu yuko simba wa kabila la Yuda, atafungua vitabu, ataviweka wazi. Ndiyo kazi yake, ndiyo kazi yake, ndiyo kazi yake. Vitabu, vitabu, vitabu. Yesu ana kitabu chako, nakwambia ana kitabu chako. Siwezi kujua kitabu chako kina kurasa 20, siwezi kujua kitabu chako kina kurasa 150, lakini anaweza kufungua kitabu akasoma ukurasa wa kwanza. Haleluya! Akasoma ukurasa wa pili, akasoma ukurasa wa tatu, na akatoa majawabu. Kama kuna maswali akatoa majawabu. Yaani wewe ukarukaruka ukasema nimemwona Bwana, nimemwona Bwana. Yule binti amemwona Bwana. Bwana wetu anaonekana, Bwana wetu hajajificha, Bwana wetu yuko hapa hapa. Anataka mtu mmoja mwenye imani kama waliokuwa na imani, imani inayong'oa milima, ili ajitokeze aseme mimi hapa. Anamtaka mtu kama huyo Yesu, anamtaka mtu kama huyo Yesu. Yesu anamtafuta mtu kama huyo Yesu. Anataka mwanamke mwenye imani, anataka mwanamume mwenye imani. Sema amen, sema amen. Anataka sije mwenye imani watakaosema liwalo na liwe, lakini ninaye Yesu, ninaye Yesu wa kabila la Yuda, wa kabila la Simba ya Yuda. Yeye yupo, yeye atanisaidia. Tunaye simba wa kabila la Yuda, tunaye simba wa kabila la Yuda, tunaye simba. Imba. Oh, tunaye simba. Oh, oh, simba ni Yesu. Oh, tunaye, tunaye. Piga Yesu makofi kwa oh, tunaye, tunaye simba wa kabila ya oh, tunaye Yesu wa kabila ya oh, yeye ni mwamba. Oh, ni mponyaji. Oh, anatutetea. Haleluya. Oh, anatusaidia. Piga Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu. Anasema usiogope, usiogope, usiogope. Amenituma hilo jambo tu, na akasema wako watu wachache kwa kweli roho ya woga imo. Basi ameniamuru kuweka mkono tu. Roho ya hofu na mashaka na woga toka, hilo tu. Na wewe ukiondoka hapa na neno hili likutie nguvu, ujue hiyo roho imeshaondoka, haipo. Kesho unashangaa wewe mwenyewe ni jasiri, unashangaa wewe mwenyewe ni jasiri. Sema amen. Ngoja niwazungumze. Unawakumbuka wale Waebrania akina Shadraka, Meshaki, Abednego? Sikiliza, wewe unasoma, mimi ninasoma, Sinza tunasoma kama tu hadithi hadithi. Unaona ya kwamba waliwekwa katika ule moto. Ule moto ndio nao unaopitia hata wewe, huo ndio moto. Jaribu hilo ndilo moto wako. Wakawekwa, wakakabiliwa na moto, jaribu la kutupwa katika moto ili wateketezwe, lakini hawakuogopa, hawakuogopa. Ungekuwa wewe, mbona hata hivi umeshamwacha Mungu? Mbona hata hivi umeshajichafua kwa jaribu lililokukuta, umejichafua. Moto, moto wapendwa, moto Umekosa uaminifu. Umekosa uaminifu kwa jaribu hilo, ndio moto wako. Lakini akina Shadraka, Meshaki, Abednego wakaja wakambia, ndugu zangu, yani amri ni moja, kutii alichosema mfalme au mnakabiliwa na kifo, na hicho kifo ni cha kuteketezwa kwanza katika moto. Wakasema na lolote liwe, ila sisi tunajua kwamba Mungu wetu aweza kutusaidia. Hilo walilitamka, kasome vizuri. Hatuogopi chochote. Sheria ya mfalme. Huyu jamaa aliyekuwa anawauliza, inawezekana alisema msifanye masiara, msifanye mchezo. Na wao labda walijibu wakasema huyo ni mfalme Nebukadneza. Mfalme nani huyo? Unaona? Lakini ajue ya kwamba hata kwenye kiti cha enzi chake amewekwa na yule Mungu tunayemwabudu sisi. Kwa hiyo sisi hatuogopi. Taarifa zikaenda zikamfikia mfalme kwamba wale watu bwana, yani wala hawajakutii chochote, tumewapelekea habari, tumewabembeleza, wao hawataki, hawasikii mtu. Biblia inasema mfalme aliposikia namna hiyo, ghadhabu, sema ghadhabu, hasira kali, akaenda kawasha moto tanuru mara 7, choma moto. Wakamwambia mfalme, tuwalete. Akasema, bado wamenizihaki, hawataki kusikia amri yangu. Ongeza mara pili, moto kawa kama wa gesi. Tuwalete. Sasa bado wapuuzi hawa, ongeza mara pili, mara ya pili, mara ya tatu, tuwalete, bado. Wakasema jamani, haijawahi kutokea. Na kweli ilikuwa haijawahi kutokea, inawatokea tu wale akina Shadraka, Meshaki, Abednego. Kama lile jaribu limekutokea wewe, unashangaa linakutokea wewe tu, wewe tu, wewe, wewe tu, wewe. Usishangae. Hiyo ndio stari ya Mungu akitaka kukuinua. Sema amen. Hiyo ndio stari ya Mungu akitaka kukuinua, maana yeye ni mwinua watu. Sema amen. Na kuwaketisha kwa wakuu. Mara 7 mfalme akasema sasa inatosha. Moto umekuwa wa bluu kama wa gesi. Moto huo huwa ni mkali sana. Basi ndio wakawashika, wakaweka kama mzigo wa kuni, akafunga kamba kwanza. Mimi nasema inawezekana yule mtu, wale watu wasema jamani, si mkubali tu, yani kusujudu tu ile sanamu ni sio kila siku, ni sasa hivi dakika moja tu ukisujudu basi uko huru, hakuna tatizo. Wakasema hasujudu mtu hapa, hasujudu, hasujudu, tuache tu sisi tukabiliane na huo tunauona hata sisi ati tunauona. Unaona wewe umesha sujudu wewe. Kuna aliye sujudu tayari kwa uzinzi, kuna aliye sujudu tayari kwa uasherati. Hapa alipeleka application kazini, anasubiri, wanamzungusha zungusha, zungusha zungusha, nenda rudi, nenda rudi. Baadaye alipoenda siku ya ngapi, akamwambia unasemaje sasa dada? Wakamwongelesha, yuko hapa, yuko hapa, yuko nini? Anaogopa. Utauonaje mkono wa Mungu kijaje chafua? Ndugu zangu, anasema mimi sisikii maombi ya waovu. Yohana 9:31 anasema twajua ya kwamba Mungu asikii maombi ya waovu, lakini mtakiwa mcha Mungu na kumtegemea Mungu. Biblia inasema Mungu atamuonekania mtu huyo. Hawa watu wakamshika, wakawashika watu kama mzigo. Inawezekana wakahesabu 1, 2. Hawa jamaa Bwana nawapenda. Huwa ninasema Mungu atakaponisaidia kwa neema yake kufika mbinguni, nikiwakuta, unajua kule tunakaa kwenye mitaa kama ulivyokaa huku, kama ulivyokaa kama hivyo, unaweza ukatoka hapa labda ukaenda kumtembelea kule. Nitasema namtaka Shadraka, namtaka Meshaki, namtaka nione wale jamaa hivi wanafanana na sisi kweli kweli? Ndio utakuta wanafanana. Tawaambia Bwana ubarikiwe, siku moja nilikuhubiri wewe, na inawezekana kuna walioinuliwa, lakini hata kama kuinuliwa, mimi mwenyewe nilijengwa katika mahubiri haya na mafundisho yangu. Ubarikiwe, ulishinda. Hawa watu wakatupiwa mle ndani kwenye moto, na hawa watu walikuwa wanaangalia, tuone sasa walokole, tuwaone hawa walokole hawa, tuwaone. Watu wanaposema tuwaone, lazima wapate jibu la kwamba kweli Mungu amekushindia. Sema amen. Ndio wanaposema ngoja tumuone huyu, ngoja tumuone huyu, haende kati. Si unaona yule mama, unamwona yule mama Kisori, dola 300,000, yani kama mtu wa dunia ametoka. Dola 300,000 ni pesa mingi sana. Ametoka.
Lakini anasema sitetemeki juu ya hivyo, na utaona utakavyoinuliwa mama, utashangaa. Utashangaa Mungu atakavyokuinua. Atapindua pindua hizo dola 3,000, utashangaa atakavyokutengeneza zaidi ni vya dola zaidi ya hizo katika umri wako, utashangaa. Mungu anataka watu wajasiri. Watu jasiri. Hawa watu wametupa mle ndani wanashangaa. Hawa wanaoangalia ili waone kama yanakuwa makapi, yanakuwa majivu, wakusanye majivu wakawazike. Hafi mtu hapa, hafi mtu hapa. Shadraka, Meshaki, Abednego hawafi katika ule moto. Wanaingia ingia tu ndani, wanatembea tembea, wanatembea tembea, wanatembea tembea. Hey, jamani, halafu mbona ni wane? Wakauliza swali wenyewe, wakaangaliana, hatukutupa watu watatu mle ndani, na sasa hivi anaonekana kuna mtu mwingine wanne, halafu anaonekana kama mwana wa miungu. Na kuambia Yesu, wakati wa shida yako naye yupo. Wakati hujanielewa, wakati umepata shida Yesu naye yupo hapo hapo. Kwa hiyo Yesu akatokezea pale, amekuja kuwasaidia, amekatakata zile kamba na kufanya nini? Kunyamazisha ule moto usiwe na makali. Na mimi nasema kama Mungu aishivyo, anyamazishe lile jaribu lisiwe na makali kwako. Amen. Katika jina la Yesu narudia, anyamazishe huo moto wa majaribu usiwe na makali kwako. Sema amen. Wanatembea tembea, wanatembea tembea, wakijidai, hata wao wanashangaa. Lakini kwa kuwa walikuwa wanamjua Mungu hawashangai sana, wanajua ndivyo ilivyo bwana. Tembea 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 tembea, hawataki hata kutoka mle mwenye moto, wamo wamo tu. Hey, mbona wewe unataka utoke kwenye jaribu? Kaa kwanza, nakwambia kaa kwanza, dumu kwanza mwenye jaribu. Humo humo ndio muone Mungu vizuri. Wanatembea tembea mpaka habari zikaenda kwa mfalme. Mfalme mpaka alipokuja akawakuta. Ndio haya mfalme, sisi wenyewe tumeshangaa. Tumeshangaa baba, tumeshangaa. Wakasogea mbele, wakamwacha peke yake. Akasema ni nini hii hapa? Na yule si kama hata sisi tulitupa watu watatu, lakini tumeshangaa yule, halafu yule yani ni wa ajabu ajabu. Kumbe ndiye Mungu wetu anayeshuka kututetea. Amen. Mimi nataka nikwambie, baada ya jambo lile mfalme akatangaza akasema, tangu leo, na sahihi kabisa na mwili wake ni waraka, ni waraka, sema ni waraka. Ukaandikwa tangu leo, tangu leo, tangu leo, katika ufalme ninaoutawala mimi, ninaoongoza mimi, asiwepo mtu mwingine wa kuabudu Mungu mwingine isipokuwa huyo Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Hey. Na wale waliomweka kule tayari wameweka kwenye jalala. Huyo ndio Mungu. Mungu anataka mtu ambaye ajivunie, asiyeogopa, ili Mungu atukuzwe. Waseme naam, huyu ndiye binti huyu. Hakutetereka. Alipokosa kazi wala husikii ananungunika. Alipo hajaolewa hanunguniki. Tunamshangaa kama alivyokuwa anashangaa wale. Anasema nisipoolewa mimi nina mume. Nani? Yesu Kristo. Anatembea tu. Hey, Yesu Kristo, Yesu Kristo ni mume wangu. Ni mume wangu. Hamna shida. Maana sisi ni mabibi harusi, si unalijua hilo? Sema amen. Sisi ni mabibi harusi. Lakini yuko pia Danieli rafiki yao na hao. Wakamtupa katika nini? Unajua tundu la simba. Wale walikuwa wametengeneza, wamechimba si chini sana kama hapa na labda mpaka Mwenge huko chini, wameweka masimba wakali, na mtu ambaye ni mhalifu kongodi ndiye anapelekwa kule. Wale simba wananyimwa chakula muda mrefu tu, halafu yule mtu anampeleka kule araruliwe raruliwe. Daniel akasema sina shida, mnipeleke, lakini mimi sikuweza kumwabudu. Alikuwa ni mfalme Dario, ni Dario alijinyanyuka anataka kuabudu. Sasa mimi simwabudu mtu, mimi simwabudu, ni Mungu tu. Wewe utatupa katika tundu la, na anaelewa historia ya hao. Akasema hata kama, sema hata kama, sema hata kama. Na wewe useme hivyo ndio. Likija linalokuja sema hata kama. Likija jaribu linalotaka kukupeperusha, wewe useme hata kama. Sisubutu kumwacha Mungu. Sisubutu. Utamwona Mungu mwanangu, nakwambia. Niambie amina. Niambie amen.
Utamwona Mungu. Danieli wakampeleka, Biblia inasema ulikuwa ni kama uchongezi fulani hivi. Mfalme akaenda kule, hakulala. Hakulala, yani akawaza akasema, jamani, yule sinasikia ni mtu wa Mungu, lakini amedumbukizwa kule, kesho itakuwaje? Nyama zake zimeraruliwa, mifupa yake imetafunwa tafunwa, tutafanyeje? Haya, lakini asubuhi wanakwenda, anamwambia tukiangalia kwenye hivi tunakuta Danieli yuko tu ananyosha mikono, hatusikia anachokisema, lakini inaonekana kama anamwabudu Mungu wake. Na kweli sasa, Mungu barikiwe. Simba anakuja, simba jamani, simba anakija kifika kwa Danieli, anamlambalamba tu, anamwekea videvu videvu vyake tu na nini, na yeye anamfanyia nywele tu, anamfanyia vitu nini, simba naye anasema, mfalme njoo uangalie, njoo uangalie. Bibi nasema, mfalme akasema, Danieli, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, uko salama? Akasikia Danieli akasema, hii ni sauti ya mfalme ambaye aliweka sahihi mimi nidumbukizwe mle. Hebu ngoja nimpe habari ya kwamba Mungu wangu amenitendea makuu. Akasema mimi niko salama kwa sababu sijamkosea Mungu chochote, wala wewe mfalme sijakufanyia jambo lolote lile. Kwa hiyo nikueleze, nikupe habari, Mungu wangu ameyafumba makanwa ya simba. Mungu afumbe makanwa, afumbe makanwa yanayokudharau. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Simama. Simama. Praise. Hata mtu mmoja tu, hata wawili. Nataka watu wawili watatu hapa wenye kugubikwa na roho ya hofu. Hofu, anaogopa. Yaani anaogopa hata akisikia malaria anasema kesho nakufa. Kesho nakufa. Huyo nikikumbuka miaka ya zamani nikiwa Sinza hapa, tulipoteza kijana mmoja kwa hofu. Yaani yule ni shahidi mimi, alikufa kwa sababu ya hofu. Akalazwa hospitalini. Mimi nilipishana na mchungaji wetu Mwanjara, anatoka kumwangalia. Nilipofika alisema, Chuba, sijui nitakufa. Yaani ananiuliza swali, sasa mimi ni daktari. Hata daktari hajui kama atakufa. Nitakufa? Sasa hufi. Niombee. Nikamwambia, mbona nimekuta baba amemaliza kukuombea? Niombee tena. Kila mtu aliyekuwa anakwenda niombee. Na anauliza swali, je, nakufa nitaishi? Anauliza swali, nakufa nitaishi? Nitakufa naishi? Mimi nakwambia hufi. Sema sifi. Sema sifi. Huko nyuma sema sifi. Nitaishi, nisimulie matendo ya Mungu. Baada ya siku chache yule ndugu alikufa. Hofu inaua, hofu inaua. Usiogope, usiogope. Nini ulilonalo? Ni ugonjwa? Kitu gani ulicho nacho? Ni maisha? Mtaji umeporomoka? Jambo gani? Ni hujaolewa? Unaogopa nini? Mungu ana wanaume wengi, Mungu ana wanawake wengi, Mungu ana mambo mengi, hazina yake ni tele. Ila kama nilivyosema asubuhi, kuna nyakati na majira. Kama majira yako ya bado, usilazimishe jambo, usilazimishe jambo. Bwana wetu anaweza kuondoa haya, kayamaliza, kaondoa. Praise kidogo, dakika 2 3 4 5 tafadhali. Tuingie katika roho huko, ingia katika roho, fumba macho, mlio mbele fumba macho, hapa wote tufumbe macho, tuingie katika roho dakika 3 4, halafu nitaomba. Wote tufumbe macho. Karibu.
Peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu,
Ingia katika roho. Ingia katika roho, imba pambio hiyo, ukijua ya kwamba Mungu anakwenda kutembea. Mungu anakwenda kutembea. Mungu anakwenda kutembea. Mungu anakwenda kutembea. Funika macho.
ombi langu Bwana wangu,
Imba. Ingia katika roho, ingia katika roho, ingia katika roho. Roho sakaya. Pokea Macho tulia, fumba macho tulia, tulia. Utasikia Roho Mtakatifu akitembea, utamsikia na akikushuhudia ya kwamba ameshuka leo kwa ajili yako. Utasikia Mungu akikwambia mwanangu usiogope, utasikia. Na hiyo roho ya hofu iondoke juu yako leo. Uwe jasiri. Mungu yuko upande wetu, anasema usiogope, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Anasema ujapopita katika maji wala usiaogope. Tatizo ni hilo, tatizo ndilo la kwako. Uliangalia maji, jicho lako kalitoa kwa Mungu, maji lazima yakugharikishe. Ndicho alichofanya Petro. Yesu alikuwa ametokezea, baadaye wakafikiri ni kitu gani hiki? Wakauliza kama ni wewe ninataka kuja. Tayari lile swali ni la mashaka. Kama ni wewe niruhusu nije, tayari ni la mashaka. Na wewe inawezekana unaabudu EAGT Sinza na mgeni huko ulikotoka, kanisa lako la kiroho, una mashaka mashaka, hivi hapa Yesu yupo kweli au hayupo? Petro akasema kama ni wewe niruhusu nije. Yesu akasema njoo. Sikia Biblia, akasome Biblia yako vizuri. Inasema alipotembea hatua ya kwanza, ya pili, Petro akaona mawimbi. Na wewe yamekuja mawimbi, ndio uliyoyaona mawimbi, mawimbi. Uliona ukimwi, hukumwona Yesu. Uliona mtaji ulioporomoka, hukumwona Yesu. Uliona unazeeka kabla hujaolewa, hukumwona Yesu. Uliona unazeeka hujazaa mtoto, hujamwona Yesu. Petro alipoona mawimbi alianza kuzama. Hilo ndilo tatizo la walokole tulionao. Jaribu likija, tunaondoa jicho letu kwa Mungu, tunaangalia jaribu, tunatizama jaribu, tunatizama ugonjwa, lakini Biblia inasema yeye alikirimiwa jina linalopita majina yote. Tukiliamini hilo, anasema hatutatayarika, hatutatayarika. Nataka mlio kule nyuma na nyinyi mlio mbele tuanze kuomba. Ni mnaelewa sasa, watu wa Sinza mmeshaelewa sasa maombi ya vita. Kemea hata wewe uliko kule nyuma, kemea roho ya woga, roho ya hofu, roho ya mashaka, kemea wewe mwenyewe, na mimi nitapita hapo kumalizia. Kemea, anza maombi, sema roho ya woga toka, roho ya woga ondoka, roho ya hofu toka. Nataka nikukute unaomba namna hiyo, nataka nikukute unaomba namna hiyo. Na wewe kule nyuma, kama wewe bado hajakuvamia, basi na wewe jiandae, kuna uwezekano ikaanza kukuvamia. Kwa nini usianze kudhibiti kukingani mapema? Anza kuomba, kataa hiyo roho, hiyo ni roho mbaya, hiyo ni roho mbaya, kemea katika jina la Yesu wa Nazareti. Ewe roho ya woga toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya woga hama juu yake katika jina la Yesu, toka roho ya woga. Endelea na maombi, toka roho ya woga, toka, toka katika jina la Yesu. Roho ya hofu na mashaka toka katika jina la Yesu. Roho ya woga toka katika jina la Yesu. Roho ya woga hama ndani yake katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka roho ya woga katika jina la Yesu, hama ndani yake katika jina la Yesu, hama ndani yake katika jina la Yesu. Roho ya woga hama ndani yake katika jina la Yesu, toka, usiwepo tena, toka roho ya woga ndani yake, toka katika jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya woga hama, roho ya ujasiri ingia ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingia ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingia ndani, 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 roho ya woga toka, ingia ndani, roho ya ujasiri, roho ya ujasiri ingia ndani, na roho ya woga toka, roho ya woga toka katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingia ndani, roho ya ujasiri ingia ndani, roho ya ujasiri ingia ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingia ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingia ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingia ndani kwa jina la Yesu. Endelea na maombi, endelea na maombi kwa jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani, roho ya ujasiri ingie ndani, roho ya ujasiri ingie ndani, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, karabati mwili wa ndugu yetu. Wewe ni Bwana, tumepata Bwana shuhuda, na wewe unasema kila walipo wawili watatu upo. Baba, ugonjwa usiwepo tena katika jina la Yesu nautukana huo ugonjwa, katika jina la Yesu nauondoa huo ugonjwa, awe mzima, awe mzima. Hata sasa umetenda Bwana, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, uwe jasiri katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika jina la Yesu, roho ya ujasiri ingie ndani katika. Endelea na maombi huko nyuma, nyuma, omba, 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 omba. Na wewe ninayekuja omba. Roho ya ujasiri ingia ndani, roho ya ujasiri ingia ndani, roho ya ujasiri ingia ndani, roho ya ujasiri ingia ndani. Roho ya woga toka katika jina la Yesu. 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 Roho ya kuogopa toka katika jina la Yesu. Roho ya kuogopa toka katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Roho ya kuogopa toka katika jina la Yesu. Hama katika jina la Yesu. Roho ya kuogopa toka, roho ya hofu, roho ya kuogopa toka katika jina la Yesu. Roho ya mashaka toka katika jina la Yesu. Roho ya kuogopa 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 toka katika jina la Yesu. Haya, roho ya kuogopa mwachie huyo kijana katika jina la Yesu, mwachie huyo kijana katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kuogopa toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kuogopa toka kwa jina la Yesu, toka roho ya kuogopa katika jina la Yesu, hama katika jina la Yesu. Baba mguse baba huyu, mwinue Baba, mguse kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mponye katika jina lako Bwana, mwinue na kumsaidia. Roho ya kuogopa Baba iondoke ndani yake, awe jasiri. Roho ya kuogopa toka katika jina la Yesu, hama ndani yake katika jina la Yesu. Roho ya kuogopa toka kwa jina la Yesu, hama ndani yake kwa jina la Yesu. Roho ya kuogopa toka ndani yake kwa jina la Yesu, hama katika jina la Yesu. Roho ya kuogopa toka ndani yake, hama katika jina la Yesu. Roho ya kuogopa mwachie katika jina la Yesu. Roho ya kuogopa mwachie katika jina la Yesu, hama ndani yake. Roho ya kuogopa na kupiga kwa moto mwachie. Roho ya kuogopa na kupiga kwa moto mwachie katika jina la Yesu. Roho ya kuogopa toka, toka, hama juu ya kila moja, toka roho ya kuogopa. Roho ya ujasiri ingie, napanda roho ya ujasiri, napanda kwa wanawake, napanda kwa wanaume. Roho ya ujasiri, roho ya ujasiri, roho ya ujasiri, roho ya ujasiri. Asubuhi ujasiri, mchana ujasiri, jioni ujasiri, siku zote ujasiri katika jina la Yesu. Hakuna roho ya Wagalatia ya kuogopa, ya kupiga mbio kisha kurudi nyuma. Roho ya ujasiri katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu, tuseme amen. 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 Piga Yesu makofi tena. Baadaye.
Tusimame. Bado Mungu amekuwa akiendelea kutuhudumia. Tunamshukuru mchungaji kwa ajili ya huduma, na ninakushukuru wewe kwa kuwepo katika nyumba ya Bwana. Tunayo kila sababu ya kusema asante, maana Mungu ameendelea kuonekana kwetu. Tunapoenda kuahirisha tukiwa tumesimama hivi hivi, nakubaliana kwamba saa 9 tutakuwa tukianza ibada yetu kama tulivyokubaliana, na wakati huo huo tutapumzika kwa muda mfupi kwa ajili ya chakula cha pamoja na mambo mengine yanayoendelea.